Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Madhari ya Wiki, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala mengi tu ambayo yamejitokeza nchini Kenya. Ni wiki ambayo imekuwa na mambo mengi. Muungano wa CORD ulifurushwa ulipojaribu kuvamia afisi za IEBC. Hali kadhalika kumekuwa na poromoko la jengo katika eneo la Huruma Nairobi, na zaidi ya watu 10 wamefariki kuhusiana na suala hilo. Vivyo hivyo leo ilikuwa siku ama bado ni siku ya kuadhimisha ya wafanyikazi kote duniani, yani Labor Day, na imefanyika hapa Nairobi na ikageuka ikawa ni kama sehemu ya siasa. Mimi ni Paul Nabisa. Hivi leo nina wageni wawili ambao ni vijana lakini wanajiingiza ingiza katika masuala ya siasa. Tunataka kujua, je, nini ni msukumo wakati huu ambao wanaona kwamba wanapigania masuala ya kisiasa nchini Kenya. Nitawapa nafasi wajitambulishe, alafu watuambie wanatoka wapi, kisha ngoma ianze, wajibu maswali kadha kuhusiana na swala hilo. Karibuni sana.
Asante Paul, yeah.
Haya.
Asante.
Karibu, karibu, karibu. Haya, jitambulishe kwanza.
Kwa majina mimi naitwa Francis Masinde.
Naam.
Mimi nawania kiti cha ubunge eneo bunge la Embakasi East.
Embakasi East.
Hapo ndio ninakaa, hapo ndio nimekulia.
Sawa sawa.
Mimi ni Meshack Kimutai.
Naam.
Tarehe 8 Agosti mwaka wa 2017 nitakuwa mbunge wa Emgwen kule Nandi County.
Hivyo ndio unafikiria. Naam, tuanze na Bwana Masinde.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa katika mambo ya kutengeneza miziki na kadhalika.
Na kadhalika. Yes.
Nini kinafanya uamue kuacha mambo ya miziki alafu kwamba unasema unataka kujihusisha na siasa? Nini haswa?
Unajua miziki ni mojawapo tu ya ninayofanya. Kwa mfano production inahusu mambo mingi.
Naam. Naam.
Mziki inatumika kama soundtrack saa ingine kwenye matangazo, kwenye filamu, kwenye media kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Yeah. Na pia mziki ni mojawapo ya talanta ambao vijana wanayo, na pia inaonekana kwamba Kenya ya sasa hii ajira inapatikana kwenye talanta hii na wanaweza kujisaidia kiuchumi.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Tunajua kwamba hata leo wameongelea pale kwenye sherehe ya leba kwamba tunakumbwa na utovu wa usalama kwa sababu ya kutokuwa na ajira kwa vijana.
Naam.
Na hii ni mojawapo ya njia ya wao kuweza kujipatia ajira na riziki ili wajiepushe na maneno haya ambayo yanaleta utovu wa usalama hapa Nairobi na nchini Kenya.
Naam.
Kwa hiyo hii yote ni uongozi, ya?
Ni uongozi.
Na inaonyesha kwamba tuna ujuzi, tuna nia, tuna uwezo na tuna sababu ya pia sisi kama vijana kuingia kwenye mambo ya uongozi.
Zuia hapo. Meshack, we namna gani?
Naam.
Manake wakati tunazungumza nawe ukaniambia kwamba unafikiria kwa nilikuona katika mitandao wakati mmoja kwa gari umesimama na watu wengi. Mnatoa wapi fedha za kuwa na magari makubwa makubwa hivyo?
Mimi kwanza ni mfanyabiashara.
Naam.
Na kitu ambacho kilifanya niingie katika siasa ni kuleta uongozi bora katika ile constituency yangu ya Emgwen. Kwa sababu sasa hivi katika eneo bunge hilo wapiga kura pale ni kama yatima.
Naam. Naam.
Wako katika ile situation ambayo kwa kizungu inaitwa compromise situation.
Naam.
Yeah? Kwa hivyo mimi nimekuja pale kwa sababu kila wakati, na unajua wengi wa wapiga kura pale ni vijana.
Naam.
So sisi vijana kila wakati tunaenda tukipoint fingers tukisema this must be done, hii lazima ifanyike.
Mm.
Lakini sisi ambao tunajua ni wapi kiatu kinafinya, itabidi tuingie katika kiatu hicho kwa sababu tunajua kiatu kinafinya wapi.
Naam. Mm.
Yeah? Alafu sasa tulete yale mabadiliko ambayo sisi wenyewe tunafikiria.
Mm.
Kwa hivyo sisi nimeshikana pamoja na vijana, kina mama na wapiga kura wote ili kuleta mabadiliko katika eneo hilo.
Naam. Umezungumza kuhusiana na swala hilo, nitamuita mbunge wa sehemu hiyo.
Hauwezi ukampata kwa sababu hata
Tuthibitishe kama unayosema ni
Bwana
Ni ya
kweli.
Paul hauwezi ukampata kwa sababu Mzalendo juzi alisema kuwa ule jamaa hapatikani.
kweli.
Yeah?
Lakini mzalendo, unajua hiyo ni utafiti ambao unaweza kukosolewa pia, sawa?
Ni yeah. Pia kweli.
Ni utafiti ule wa BVR, ile mashini ya pale bungeni.
Haijathibitishwa.
Yeah?
Lakini unaweza sawa sawa. Tutaongea hiyo baadaye.
Aha.
Sasa lakini katika, unajua wewe unasema unataka kuwania uongozi, unataka kuwania katika chama gani?
Chama cha ODM. Hicho ndo chama changu tangu mwaka 2006 hadi sasa.
Naam.
Yeah.
Nini kinafanya wewe ufikirie kuwania katika chama cha ODM na ile hali Jubilee inaonekana ni chama ambacho kina sera ya vijana hata kwenye manifesto yake kwamba kuwalinda vijana na kadhalika. Kwa nini usiende Jubilee ama chama kingine, umeamua ni ODM? Si mbona si Wiper, mbona si Safina?
Kabla hapo acha nikukosoe. Umesema kwamba Jubilee ndio chama ambacho kina sera cha vijana. Yeah?
Yeah, manake ilipoingia iliingia na huo msukumo kwamba ni muungano ambao unasaidia vijana, unakidhi mahitaji ya vijana kadhalika.
Paul is right.
Hata kabla kwa sababu sasa hii ni mada nyingine sasa tumeingia, kwa sababu hata kama mtu afike kuwa kijana lazima uwe mtoto kwanza.
Naam.
Au tayari wanakosolewa kwa sababu waliwaahidi watoto laptop hawajawapa. Unaona, tuanzie hapo. Yeah? Kwa hiyo mambo ya vijana na sijaona chochote ambacho vijana kweli wamefaidika, kwa sababu hata juzi juzi hii fedha imetengewa vijana tayari imeporwa. Unaona, kwa serikali ipi? Yeah? Now, umeniuliza kwa nini nipo chama ya ODM. ODM ni kama nyumbani kwangu. Yeah? Nimekuambia nimekuwa hapo tangu mwaka wa 2006 kabla tushinde uchaguzi wa 2007 na tukapokonywa. Unasikia? Sasa bado sijamaliza kukujibu swali zako.
Lakini hapo bado kuna utata kuhusiana na swala hilo manake, naam.
Yeah? Ni sawa, ni sawa. Sasa kwa nini umeniuliza sija kuwa kwenye Jubilee? Jubilee ilianza lini? Jubilee imeanza juzi tu. Unaona?
Lakini kuna huo muungano.
So ni sawa. So siwezi kuhama nyumbani kwa sababu Paul wewe umetokelezea na nyumba nzuri. Nihame nyumbani, niwache wazazi wangu, niwache marafiki zangu, mandugu zangu kwa sababu oh, nimeona Paul pale ako na nyumba inakaa nzuri. Ona sasa miaka 3 kama hivyo imeisha sasa, na Wakenya wanalia usalama umezorota kabisa, hakuna so na hiyo ndo sababu haswa kwa nini nipo chama cha ODM.
Wacha Mesha akajitetea, manake inaonekana ni mtu wa Jubilee.
Yeah.
Mesha,
Message wa Jubilee kweli kweli. Yeah.
Actually, mimi sitajibu maswala ambayo rafiki yangu amezungumzia hapa.
naam.
Kitu ambacho ningependa kusema mimi, niko katika chama cha Jubilee na nitawania katika chama cha Jubilee.
Naam.
Kwa sababu unajua tulikuwa na hawa jamaa pia ODM, lakini tukatoka. Lakini sasa tunakuja pamoja na hata tumewaita tukuje tujenge ile party ambayo inaitwa Jubilee Party of Kenya, ambaye ni coalition ambayo inaleta Wakenya pamoja.
Naam.
Tunajua pahali tulitoka 2007 2008, ile michafuko ambayo tulikuwa nayo.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunasema ya kwamba damu haitamwagika tena kwa sababu ya nini? Ya ile mashindano ya kisiasa.
Naam.
Sisi tumekuja pamoja, tunawaleta Wakenya pamoja, tukisema ya kwamba tuje pamoja ili tufanye nini? Ili tuendelee mbele.
Naam.
Yale ambayo amesema, sisi kama Jubilee tunajua ya kwamba kweli tuko na changamoto hapa na pale, lakini tunajaribu Tunajaribu uwezo wetu ili tuone ya kwamba tumefikia yale ambayo tulisema mwaka wa 2013.
Mapungufu. Naam. Naam.
Na katika retreat ya Cabinet
Naam.
Secretaries ambayo ilikuwa Naivasha, rais mwenyewe alisema ya kwamba hakuna mradi ambao utatokea mpya mpaka tumalize yale ambayo tulikuwa tumefanya nini?
Ndio. Mmeagiza kwamba mtafanya.
Tumeahidi. Kwa hivyo mambo ya laptop, wewe kama uko na kijana, uko na mwanafunzi pale atapata laptop by
Mdogo.
Kabla ya uchaguzi, sio?
kabla uchaguzi, sawa? Na mimi nitakuja nitakuhakikishia kwamba hiyo laptop imekuja.
Sawa.
Anajiingisha kwenye shimo. Anajiingisha kwenye shimo.
Sasa nilitaka kufahamu hili. Wewe unatoka katika eneo gani? Si hapa Nairobi.
Eneo.
Kule mashambani ni wapi?
Mashambani. Wazazi wangu wanatoka Sirisia, Bungoma, kaunti ya Bungoma.
Sirisi, kwa Bwana Waluke
Kwa Bwana Waluke ndio mbunge sasa.
ndio mbunge.
Na seneta ni Wetangula.
Wetangula. Lakini kwa nini hukusimama kule nyumbani, umekuja kujitabisha Nairobi? Siasa ni kali sana bwana.
Sasa hiyo ni maoni yako bwana. Sasa hayo ni maoni yako.
Lakini ndio nakwambia manake huwa si kawaida watu wanakwenda nyumbani.
Hapana, unajua ukienda nyumbani kwa sababu unafikiria kwamba siasa ya nyumbani ndio rahisi, basi we ni muoga, ya?
Naam.
Ukikuja Nairobi ujue kwamba siasa ya Nairobi ni ngumu, ina changamoto zote, basi una ujasiri, ya? Na mimi singependa pia mimi kutangamana na waoga. Mimi napenda wajasiri. Na kama kama kitu kina changamoto kali, na basi mimi utanipata kule. Unaona? Mimi na zaidi ya hayo, mimi nimezaliwa hapa Nairobi, nimelelewa hapa Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo siasa ya Nairobi na uongozi wa Nairobi naujua, na tukiwa na kiongozi mbaya ambaye hafai, inaniumiza mimi na maisha yangu na mafanikio yangu.
Naam. Naam. Meshack, ni unaweza kusema pengine nini kilikufa ama ulianza hizi siasa za hizi harakati za siasa lini?
Mimi nilianza maneno ya siasa 2012. Nilijihusisha katika presidential campaign ya Jubilee. Tukianzia katika UDM, tukakuja, hatukuwa tumeungana wakati huo, tukakuja URP, tukakuja tukaenda Afra, tukakuja tukapata ile ambayo inaitwa Jubilee.
Naam. Naam.
Na kwanza kabisa mimi mara ya kwanza nilikuwa na ule uoga ya mimi si mtoto wa fulani na fulani, mimi sitoki katika familia ile ya matajiri, waelewa?
Naam.
Lakini watu wakanipea ule moyo, wakaniambia yote inawezekana. Na ndiposa hata rafiki yangu hapa mimi namuunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu ninapoona kijana wowote amechukua ile jukumu la kufanya nini, ya kuingia katika uongozi, hilo ni jambo mzuri sana, kwa sababu you cannot compare kama sisi vijana na wale mimi sisemi
Naam. Na wazee.
Ni
Unataka
siwaheshimu wazee,
wazee, ni wazee.
kusema wazee?
sisemi
Ni wazee.
Na unamaanisha wale ambao wanatawala tayari, sio?
wale ambao wanatawala,
Naam.
Wazee.
kwa sababu mimi ninaweza sema katika constituency yake na yangu, wale wajamaa ambao wako pale ni hata ni aibu sana kusema. Ha?
Sawa, sasa
Aha, naam.
we unasemaje kuhusiana na katika hizi kampeni? Kuna watu wana hela sana, kwa mfano wanasiasa wamekaa hapo siku nyingi, na wewe ndio mgeni kwa mfano unaingia katika siasa, umepangaje kukabiliana na pengine hizo nguvu za fedha, utumie sera zako kuwashawishi pengine wapiga kura wasifuate fedha na kadhalika?
Kitu cha kwanza, ya, usimuone mgeni ukamdhania hana uwezo wa kivyovyote, kihela, kisera, kinia, kimawazo, kinguvu, kivita pia, yeah.
Naam.
Usimuone mgeni ukamdhania kwamba huyu hafifu. Na usimuone amenyamaza ukadhani kwamba huyu amenyeshewa.
Naam.
La. Ya, kila mtu ana style tofauti, ya, na mbinu tofauti na mikakati tofauti ya kuingia kwenye mchezo au mashindano yoyote.
Ana mbinu, sio? Na mikakati.
Ya? So ukiwa na hela Paul, kwa mfano, mimi sikuogopi kwa sababu siku ya kura ni watu watapiga kura, sio hela zako zitaingizwa mle. Unaona? Alafu pia mimi ningependa kuwahimiza, ya?
Naam.
Ukileta hela zako kwa wapiga kura wangu, nitawahimiza wazile zile hela zako, yeah?
Naam.
Wazitumie, alafu kura waipige.
Naona Meshack kanachemka.
Yeah?
Hebu changia hiyo hoja. Una mikakati?
Maneno ya kutumia pesa katika campaign ama it's like bribing, yeah?
Naam.
Kwa sababu wale Wakenya wamezoea kitu kidogo kitu kidogo kitu kidogo hapa na pale.
Naam.
Wacha nikuambie incident moja ilitokea katika ile maeneo yangu kule Mgweni.
Naam.
Mimi nimetoka katika function, nilipokuwa natoka wengi wakanifuata kabisa, wakanifuata wakanifuata.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimi nilipokuwa napanda kwa gari nikachukua tu mkono kwa mfuko nikatoa.
Naam.
Kumbe ile ambayo nilitoa ilikuwa loose ya shilingi 200. Nikampea jamaa moja nikamwambia, hawa utawanunulia chai, mimi nitarudi siku nyingine. Shida moja, huyo jamaa akatoroka. Ha?
Na shilingi 200.
So na shilingi 200. Watu wakamtafuta wakamtafuta hawakumpata.
Usiku wakaenda kwake wakamtafuta, hawakumpata, wakamchomea nyumba.
Naam. Naam.
Yeah? Can you imagine?
Kwa hivyo
So kwa hivyo mimi nasema alafu pia nikarudi nikajenga ile nyumba, ilitumia hela mingi, hata ikutumia hiyo shilingi 200. Waelewa?
Naam.
Kwa sababu mimi niliona ile kasumba ambayo imeingia vijana wetu ama wale watu pale chini, maneno ya pesa, lazima tuambie ya kwamba sisi tunakuja na uongozi mpya, sio uongozi wa ukabila, sio uongozi wa ufisadi, lakini tunaleta ule uongozi nini? Ule uongozi bora. Mimi nawaambia wapiga kura pale, mkitaka pesa then I am not the one, lakini mkitaka uongozi bora ndio mimi. Kwa hivyo ile maneno ya kutumia pesa ya kufanya nini, wacha wale wengine competitors wetu watumie, lakini mwishowe tutaona ya kwamba wananchi wamekuwa civilized, wananchi wamerevuka sasa hivi, wanachagua nini? Wanachagua ideologies than what? Than money.
Wanafuata sera.
Sera.
Bwana Francis, nimekuona kwenye mitandao wakati ule wa kuwasajili wapiga kura.
Masinde.
Niona kama ulikuwa unafanya kampeni sana, vitu kama matangazo ya biashara.
Ndio.
Ilikuwaje? Nini kilikupa hilo wazo na ilikusaidiaje kufikia wapiga kura?
Wajua uchaguzi sio hafla inafanyika tu na siku moja. Uchaguzi ni process.
Ni mchakato mzima.
Yeah? Mchakato mzima unaoanza siku ambayo watu wanajisajili hadi siku ambayo watu wanaapishwa.
Naam. Naam.
Okay?
Ndio.
Na ni vizuri kama wewe ni mgombea wa kiti chochote, lazima ujihusishe kwenye hafla hiyo yote, kwenye mchakato huo wote. Okay. So hiyo ndo maana niliamua niweke mguu wangu mle ndani kuweza kuwahimiza wananchi, haswa wale wanaotoka Embakasi East waweze kujisajili. Yeah? Waweze kujisajili kama wapiga kura ili wasiwachwe nyuma katika hafla hiyo ya kupiga kura mwaka ujao.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwangu mimi pia kwa ku set example, kuweka nyayo zile, yeah?
Naam.
Ili watu wangu wa Embakasi East waweze kuona uongozi kuanzia mapema.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni elimu ya uraia.
Elimu ya uraia.
Pia mimi
Labda kwa sekunde moja hivi ukimalizia, manake na tunataka kwenda mapumziko. Malizia.
katika voters registration mimi pia nilisaidia IEBC
Naam.
kwa kutangaza katika redio, posters, kuwahimiza watu wafanye nini, wajiandikishe katika kura. Pia nilikuwa na offer transportation ya wale ambao hawangeweza kufika katika maeneo ile ili waweze kujiandikisha kura.
Na utatuambia hizo pesa ulikuwa unatoa wapi? Naam, tunaendelea kuzungumza na Bwana Meshack Kimutai ambaye anatoka maeneo ya Nandi, hali kadhalika Bwana Francis Masinde ambaye anasema atawania kiti cha ubunge hapa Nairobi maeneo ya Embakasi. Kwa muda usiokuwa mrefu tarejea, alafu tuendelee na mazungumzo. Hujambo tena mtazamaji, katika kipindi Mandhari ya Wiki tulikuwa tunazungumza na vijana wawili ambao wanasema wanatosha mboga katika uongozi wa nchi hii katika siku zijazo, mwaka wa 2017, yani mwaka kesho. Wanasema watapambana na wanaume katika kinyang'anyiro cha viti mbalimbali vya ubunge. Tunaye Bwana Meshack Kimutai kutoka maeneo ya Nandi, lakini anapiga kambi sana Nairobi. Hali kadhalika tuna Francis Masinde ambaye anasema atatafuta kiti katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Karibu tena.
Asante.
Sasa tulikuwa tunazungumzia ile swala la vijana wa bunge sasa hivi katika bunge la kitaifa na la Senate. Unaona wanawakilisha maslahi ya vijana?
Actually kuna ile ambayo inaitwa Young Parliamentarians Group.
Naam.
Na mshukuru Bwana Sakaja kwanza Kwa kuja na because he is the found is like alikuja na hiyo idea.
Naam.
Mimi ninaona ya kwamba wale vijana ambao wako pale kwanza wametu let down kwa sababu sasa hivi tuko na shida katika mambo ya NYS, mambo ya Youth Fund, lakini hatuoni wakijitokeza wakitusaidia sisi kama vijana kuleta nini?
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kuleta suluhu.
Mm.
Waona?
Naam.
Juzi nimeona bill ya employment bill ambayo ilikuwa ya kuhusu ajira.
Mm. Kuhusu ajira. Naam. Mm.
Mimi naona ya kwamba sasa tumeanza katika zile harakati ya kujaribu kuwasaidia wale vijana kufanya nini? Kuingia katika mambo ya biashara na kadhalika.
Na kadhalika. Mm.
Naam.
Na wewe unasemaje hawa viongozi wa vijana ambao wako katika bunge, kuna wale walioteuliwa, kuna wale waliochaguliwa, wanatimiza maslahi ya vijana?
Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio. Naam.
Hawa wanaojiita vijana chipukizi kwenye bunge waliingia bunge namna vipi? Ya? Uchaguzi uliopita ulikuwa na kuchanganikiwa kwa katiba mpya, ya?
Mm. Mm.
Ile confusion, ya?
Mm.
Ya katiba mpya. Hatukuwa tunajua kazi ya kwa mfano MCA ni nini, kazi ya woman rep ni nini, hatukujua senator.
Mm.
Kulikuwa na huo confusion between senator, governor, unajua sasa katika ule mchanganyiko kuna wale watu ambao labda wanatosha ama hawatoshi mboga wakakimbilia viti ambazo haziwafai.
Mm. Mchanganyiko.
Unaona?
Mm.
Sasa huo kuchanganikiwa kule bado naona madhara yake katika bunge sasa.
Na. Mm.
Ndio maana unaona hao ambao wanajiita wabunge vijana bado hawana ajenda.
Naam. Naam.
Ajenda yao ni ipi? Sijawahi kusikia kwamba ajenda yao ni hii na ile. Na kama wana ajenda, sijaona matunda ya ajenda yao ni ipi.
Mm.
Unaona?
Na tutasikiza sauti kidogo kutoka kwa mmoja wa bunge wa Tanzania ambaye bado ni kijana, lakini mwelekezi wangu akiniambia kama yuko tayari.
Naam.
Bwana Meshack, kuna lile swala la hawa wabunge wanaingia bungeni wakiwa bado wachanga.
Aha.
Watu wanasema kama Bwana Khaniri kwa mfano aliingia akiwa miaka 24 nakumbuka mwaka wa 94 wakati babaka alifariki.
Mm. Mhm. Naam.
Umri wa kuingia katika bunge ni miaka 18, sio? Ni zaidi ya miaka 18.
14, yeah.
Lakini ni 21 kunradhi.
21. Yeah.
Unafikiria huo umri unatosha ama unatakiwa watu wakaekae nyumbani kidogo, wakishamaliza kusoma wakaekae mpaka miaka 30 hivi?
Huo umri, mimi niko na miaka 26.
Kwanza una miaka mingapi? Huoni unacheza ngozi ya juu, ngoma ya juu sana bwana.
La, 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 la. Nimetosha mimi. Kwa hivyo umri, I don't think umri unaleta ule disadvantage.
Naam. Mm.
Waona?
Naam.
Kwa sababu hata watu wangu pale nyumbani hawaoni umri ama nani ni mzee, nani ni kijana.
Naam. Naam.
Ha? Wanaona nani anaweza kufanya nini, anaweza kuleta mabadiliko yale ambayo, kwa sababu hata mimi ninapoongea sasa hivi mbunge wangu pale ni kijana, waona, na pia ametuharibia sisi vijana wengine, kwa sababu wanasema wale vijana tukiwapea viti wataenda kukua tena kama wao, lakini kuna sisi tunataka kusema ya kwamba kuna vijana tofauti.
Yanahitajika. Naam. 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 Mm.
Naam.
Naam, mtazamaji unaweza kupiga simu katika nambari ambazo ziko chini ya kiwambo chako, lakini tusikie sehemu moja kutoka semi kutoka kwa mmoja wa bunge nchini Tanzania akizungumzia namna suala la vijana huingiliwa hata na serikali.
Tumeona katika bunge lililopita wabunge vijana walivyoanza kupigania baraza hili liwepo. Sisi pia tumeendeleza jitihada za wenzetu bila kujali itikadi zao za vyama. Sasa leo tunabishiana nini? Swala ni mswada kuja au mswada wa nani kuja? Mimi nimepitia miswada yote miwili, lengo lao ni moja, lengo lao ni moja. Na nasema kwa sababu leo nimefunga. Tumekuwa wabunge vijana bila kujali itikadi zetu, tukikutana kuonana na baadhi ya vijana wadau, iwe ofisi ya kambi, iwe nyumbani kwangu. Na jana Mheshimiwa Mnyika ulikuja. Haya yote Ni kwa sababu tunajua vijana wa Tanzania wanataka chombo chao. Kama bunge lazima tuboreshe huu mswada. Ni kweli mimi kuna mambo siriziki nayo, na ninazo hapo orodha za vijana wadau wamenipa kina Upendo Peneza, vijana wa UVCCM, mengi yanalingana. Sasa kama vijana hatuna haja ya kuanza kutupiana mipira lawama za kisiasa, tuje tuboreshe huu mswada. Tumwambie waziri, kwenye mamlaka haya hatukutaki, na mimi nasema hatukuhitaji uwepo kushiriki kuchagua viongozi wa vijana.
Naam, huyo ni mbunge Esther Bulaya ambaye wakati huo ilikuwa mwaka 2015 alikuwa bado ni mbunge wa viti maalum ama mbunge mteule, lakini sasa alichaguliwa, lakini alihama chama cha CCM akaelekea katika chama cha Chadema. Hili swala la serikali kuingilia utendakazi wa vijana, iwe ni katika baraza la vijana kwa mfano, kama fedha ambazo zinakwenda kwa vijana, unasemaje kwamba vijana hawaachwi kufanya kazi kwa njia huru? Maanake ule ni mbunge analalamika.
Kwanza kabisa hapa Kenya tunajua ya kwamba tuna shida moja ya ufisadi.
Naam.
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 Kwa hivyo na ile budget ambayo iliwekwa katika youth empowerment last financial year ilikuwa 25 billion.
Naam.
Lakini hii pesa ambayo iliwekwa katika sehemu za vijana, tunaona ya kwamba wale ambao wanaongoza maneno haya, wale katika youth fund chairman, wale katika hizo sekta si vijana ama vipi?
Inategemea.
Naam.
Kwa si vijana.
Naam.
Na kitu ya pili, wameenda pale wako na ubinafsi wao kwa sababu wanaenda pale wakijua wanaenda kibiashara. Naam. Kwa hivyo wakiwa pale, wale vijana ambao wako pale chini wanakosa ajira, wanakosa mikopo, yeah?
Naam.
Na ningependa kuambia ya kwamba hizi pesa ambazo zinatolewa katika youth fund, kama eneo langu la bunge inapata karibu milioni 40, that is per financial year. Lakini ile pesa ambayo inakuja inachukuliwa katika kama mikopo ni kama shilingi milioni ngapi? 2. Ile shilingi milioni 38 zimeenda wapi? Wale ambao ni owners wa commercial banks wanafaidika kwa sababu zile pesa zina revolve katika their commercial banks as liquid. Kwa hivyo wanatumia kibiashara na wale vijana ambao wangefaa kunufaika hawanufaiki.
Bwana Masinde, hili swala la kuwa na ufisadi unatokea, pengine vijana wanaathirika. Nyinyi mnafanyaje mnaposikia taarifa kama hiyo? Mnakwenda kotini ama mnakaa tu? Lazima wanasiasa wapige kelele kwanza?
Kwanza ningependa kumshukuru mwenzangu kwa kunijibia lile swali la Jubilee kuwa na sera ya vijana. Umeona tayari amelia sana kwamba Jubilee inakandamiza vijana na yeye mwenyewe ameisema.
Ndio
Sasa wacha
nilisema tuko na changamoto. Kwa hivyo katika hizo changamoto ya, kwa sababu hata nyinyi tulikuwa pamoja katika Grand Coalition, yeah?
Naam.
And it was even worse then. Sasa hata saizi it is better.
Asante.
Yeah.
Sasa umeniuliza mambo ya ufisadi. Ya?
Kwa mfano kunapotokea, nyinyi mnatumia mbinu gani kupaza sauti yenu kusema kwamba pengine mnapinga kwa dhati ufisadi na kadhalika?
Sauti zimepazwa kwa sababu ufisadi haujaathiri tu sekta ya vijana katika serikali hii, imeathiri serikali nzima.
Naam.
Ya? Sauti imepazwa mpaka juzi juzi wabunge walipiga firimbi kwenye bunge. Ya? Sauti imepazwa mpaka sasa imefika kiasi kwamba tunatumia firimbi kupiga kelele kwa sababu sauti haitoshi. Unaona? Lakini mimi nina shida sana na desturi tulionayo kama Wakenya. Kama Wakenya, ya? Kwa sababu vijana wamekandamizwa sana, vijana wametelekezwa kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unashuku, kwani tutatoa pesa wapi? Unaona, kwa sababu sisi ni vijana. Kwa sababu kwako wewe huwezi ukaamini kwamba kijana anaweza kuwa na pesa kiasi fulani.
Unaona? Sasa hiyo pia inachangia kwa ile desturi, kwa sababu kama sisi kama vijana kama hatujaingia mle ndani hatutawahi pata pesa. Na wale wana pesa ni wale ambao wamekaa kule. Sasa hiyo misemo kama hiyo inachangia kuwa na desturi mbaya.
Ndio.
Sasa kuna wengi wetu wanataka sana kuingia kwenye serikali kufanya nini? Kupora, kuweza kujitajirisha. Na kikweli kuna wale wamefanya hivyo ambao wewe unasema hao ni wanaume si vijana.
Kama alivyosema.
Unanielewa?
Naam.
Isitoshe
Naona Meshack anachemka.
ni sawa, hata ungua. Isitoshe ya
Naam.
ufisadi utaisha wakati ule malengo ya watu kuingia kwenye siasa au kuingia kwenye uongozi, malengo yao yatakapobadilika na yawe mwafaka na yawe ya kweli.
Naam. Naam. Okay.
Wakati huo ufisadi utakuwa.
Meshack, kunasemaje?
Mimi ni kwanza amenichekesha, nilidhani atatoa firimbi hapa.
Wewe una firimbi?
Now, mimi ningependa kusema hivi.
Naam.
Sasa tunavumilia. Tuko na tabu na tunavumilia.
Naam.
Nimekwambia Bwana Paul, sisi tunasimama kama vijana 2017 bungeni. Kwa nini? Kwa sababu ya masuala kama haya, tunataka kuleta nini? Mabadiliko. Na hata ndugu yangu hapa najua tukiingia pamoja naye pale tutaenda kuungana ili tufanye nini?
Mabadiliko.
Tubomoe ili kasumba la nini? La ufisadi, la ukabila, na tulete mabadiliko ambayo yanafaa without kuangalia yeye ako ODM, mimi niko Jubilee.
Zuia kidogo, kuna Peter Ndegwa kutoka Ruiru. Halo. Halo.
Nakusikia.
Peter Ndegwa, karibu katika kipindi Madhari ya Wiki.
Halo. Eh,
Tunazungumzia suala la vijana na siasa. Unasemaje baba?
mimi maoni yangu, nashukuru hao vijana vile wameweza kusema kuingia kwa uongozi ni vizuri sana, sababu tunataka hata nao vijana tuweze kuingia kwa uongozi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini swali ningetaka kuuliza hao wakiwa wawili, naulize kama Embakasi na huo mwingine amesema ametoka upande Kajiado, hizo area wametoka, kama uchaguzi uliopita ulikuwa unaegemea upande gani? Sasa pengine huyo wa ODM pengine amesema anataka kwenda kuchukua ticket ya ODM sababu huko kulikuwa ni kwa ODM, ama huyu mwingine anataka kuchukua Jubilee sababu ni Jubilee iliingia huko.
Naam. Sawa sawa.
Sasa itakuwa ni yeye ni sera zake zina anataka watu aweze atachaguliwa ama ni sababu ya ile chama.
Sawa sawa, asante sana Bwana Ndegwa kutoka maeneo ya Ruiru. Sasa anajaribu kuuliza kwa nini mmechagua hivi vyama, ni kwa sababu viko maarufu katika sehemu hizo ama namna gani?
Wacha ni mjibu ya.
Naam.
Ukitaka kutoka nyumbani mwako uende town, lazima utatumia aidha gari yako au matatu. Lakini wewe mwenyewe unajua ukifika town mjini ni nini utafanya.
Naam.
Unanielewa? Yeah? Hautafanya kile ambacho dereva wa hiyo matatu anataka ufanye au vitu kama hivyo. Unanielewa? Party ama chama ni chombo cha kukusafirisha, cha kukufadhili ufike malengo yako ya kisiasa, haswa kuingia kwenye bunge au kuingia kwenye urais.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Lakini ni jukumu la wananchi au wapiga kura kuweza kujua haswa sera za huyu kijana ni lipi, zinalingana na party ama yeye ni mtu kivyake.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Hatuuzi sera katika na yeye sio mgeni kwa siasa hapa Kenya, ya?
Naam.
Eneo bunge tunachagua individuals, tunachagua mtu, watu binafsi na sera zao.
Watu binafsi.
Party ni chombo cha kukusafirisha mle, na chombo ni inategemea na upendo wangu, unaona?
Ni chombo tu. Naam.
Kwa hiyo naweza chagua leo niko Jubilee,
Na kesho uko CORD.
lakini sera zangu hazitabadilika.
Naam.
Lakini pia lazima uwe na maarifa fulani, unajua?
Naam.
Sio uongo. Kweli eneo langu ni eneo la ODM.
Sawa, kuna simu nyingine kwanza. Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Endelea, ni kipindi Madhari ya Wiki, tunazungumzia suala la vijana na siasa nchini Kenya.
Kwanza mimi ni Julius Kirwa kutoka sehemu za Nandi Aldai.
Naam.
Salamia Mesha.
Sawa, amesalimika.
Kwanza ningependa kushukuru vile umeongea.
Naam.
Ni kweli sehemu za Nandi County tulichagua tuseme 80% vijana.
That's true.
Naam.
Lakini mimi naona wote walituleta down.
Kabisa.
Kwanza sehemu za Aldai tulichagua vijana chipukizi, lakini vile anaendesha maendeleo watu wa Aldai wanatamani hata Mheshimiwa Sally Kosgei arudi uwanjani.
Naam.
Ningependa kujua mikakati gani wako nazo ili wakiingia huko wasilete down sana, kwa sababu wamepoteza imani yetu.
Naam. Okay.
Kwanza mimi ni kijana kama hao.
Asante sana.
Na swala pili kwa Mesha,
Naam.
anasimama katika kiti gani, eneo gani, eneo la Nairobi ama sehemu za Nandi?
Sawa sawa, atajibu hilo ingawa alikuwa amesema Emgwen kama sijakosea.
Naam.
Lakini kuna simu nyingine. Halo. Halo. Halo.
Nakusikia.
Endelea baba, unaitwa nani na unapiga kutoka maeneo gani?
Napigia kutoka maeneo ya Gachie.
Naam.
Sasa mimi ni John Omito.
Ndio.
Ndugu yangu Paul Nabiswa.
Endelea baba.
Uongozi wa vijana mimi nashukia, yani niko na uhofu sana na uongozi wa vijana.
Naam.
Manake mimi ni kijana ndio. Na ukihesabu vijana ambao wako bungeni saa hii, kazi ni makelele tu.
Ndio. Naam.
Makelele na kutukanana na kutusana.
Ndio.
Nimeona huyu jamaa ndio sera zao wanasema ni nzuri. Lakini ninataka hebu angalia kama huyo mwenye bingwa ambaye anasema atatawania katika muungano wa JAP. Sera zao ni za uongo.
Hayo ni maoni yako, tunashukuru.
Ni maoni yangu ndio, lakini ukiangalia kusema ukweli, Paul Nabiswa wameahidi vitu mingi.
Naam.
Vitu wameahidi ndio, lakini kutekeleza ni ugonjwa.
Naam.
Na mimi naambia wana code, huyo jamaa ambaye yuko studio, wawe na kama ni sera, wawe na sera za kujenga mwananchi, sio mambo kwenda bungeni na kupiga firimbi.
Sawa sawa.
Sisi hatutakula firimbi.
Haya, sawa, nashukuru sana Bwana Omito.
Shikilia, tuko pamoja.
Asante sana. Shughuli ya mambo ya utekelezaji unasema ndio kibarua sana.
Naam.
Ni kwa Jubilee pengine hata kwa CORD, kwa sababu CORD bado haijapata uongozi.
Naam. Kwanza ningependa kumjibu yule rafiki yetu kutoka Nandi.
Unasemaje?
Mimi ninagombea katika kiti cha ubunge katika eneo bunge la Emgwen iliyoko katika Nandi County.
Naam.
Kwa hivyo swala ambalo nimesema na nilikuwa nimeshasema mbeleni ya kwamba wale wapiga kura katika Nandi County walikuwa na imani sana na vijana katika mwaka wa 2013.
Naam.
Lakini wale vijana ambao walichaguliwa wametu let down.
Naam.
Kwa hivyo wale wapiga kura wanaona ya kwamba vijana kuna maneno.
Kuna tatizo.
Lakini mimi ningependa kuhakikishia wananchi ya kwamba
Naam.
kuna wale vijana wa ukweli, wale ambao wanakuja kusimama kwa sababu wako na ideologies na wako na sera ambazo zitajenga constituency yetu.
Yale. Naam.
Kwa hivyo sisi tumejitoa na sisi tungependa kuambia ya kwamba mtupe nafasi na nyinyi wenyewe ndio mtaona mabadiliko ambayo tutawaletea.
Naam. Kuna hili swala Bwana Francis Masinde, inasemekana vijana wengi wanatafuta kuwa karibu na wakuu wa vyama, pengine wasaidie katika upande wa mchujo, nomination kwa maana hiyo. Kwa mfano wewe sijui kama uko na uhusiano wa karibu sana na kiongozi wa chama Raila Odinga, na wewe unajua uko maeneo ya Rift Valley, usipokuwa karibu na naibu rais William Ruto kidogo unaweza umia, sio? Inakuwaje? Mmejipangaje? Mtapigana tu bila kuwatafuta wa mabwana kivyenu ama mtataka msaada wao?
Kwanza mimi nina uhusiano wa karibu sana na kinara wa CORD Raila Odinga. Na nimekuwa na huo uhusiano kwa muda mrefu. Yeah?
Una miaka mingapi ndio nijue
Na mimi nina miaka 34. Yeah? Nimekuwa na uhusiano naye kwa muda mrefu.
Naam.
Na hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye siasa.
Ya? Kwa hiyo uhusiano wangu na yeye sio haswa chanzo changu mimi kuingia kwenye siasa.
Cha. Naam.
Nimeingia kwenye siasa kwa sababu nina uwezo, nina nia na nina sababu, na mahala ninapokaa ama eneo bunge nataka kuwakilisha kweli ina dosari katika uongozi, na hata wewe unajua ya kina dosari, na itakuwa ni vibaya kwangu mimi kukaa na ninajua nina uwezo wa kuwa kiongozi bora, ninakaa na ninaangalia eneo bunge langu linazorota, ya hiyo ni mimi ndio nina makosa, siwajibiki.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa kuwa karibu na hawa vinara ni nzuri, ya, kwa sababu lazima kuna mambo mawili matatu lazima tuweze kujifunza kutoka kwao.
Jifunza kutoka kwao. Maanake wamekuwa siasa siku nyingi, sio?
Lazima tujifunze.
Naam.
Kukuwa kijana, si huwezi kuwa kijana tu na unaingia, hapana. Hapana, ndio maana kuna mmoja wetu pale anachukia uongozi wa vijana. Tatizo ni wao hawakujifunza mambo mawili matatu. Na mimi imenichukua miaka kadhaa kuwa na uhusiano huo nikajifunza. Sio ati nijue kinara leo alafu kesho niko siasa. Hapana, imenichukua miaka zaidi ya 10 kujifunza, ya kuuliza mawaidha, kupata mawaidha, kupata mwelekezo, ya ili nijue kwamba yenyewe sasa nimekuwa nina uwezo na kweli muda huu ni mwafaka kwangu mimi kuingia kwenye uongozi.
Unasemaje? Huyo bwana amesema vijana uongozi wenyu ni mbovu sana, kwamba hana matumaini kabisa na vijana. Na pia ufungamanishe na hilo swala la je, lazima uwe karibu na Bwana Ruto ama na Bwana Uhuru ili uchaguliwe katika siasa
Kwanza kabisa kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba mwaka wa 2014 mimi nilileta petition katika bunge kwa sababu jamaa wangu pale alimiss ile 9 consecutive
Naam. Vikao vya bunge na nakumbuka.
vikao vya bunge. Alafu sasa tukafanya process. Unajua mwenyekiti katika hiyo kamiti ya bunge ile ya Parliamentary Powers and Privileges ni bwana Speaker.
Privileges. Naam.
Kwa hivyo wakafanya maneno yao, na mimi, according to me, I know that the speaker was compromised. Alafu we didn't have our way. Kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba wakati huo, naam, lakini mimi naweza thibitisha
Lakini madai tu hayo sio? Hayajathibitishwa sio? Sawa, endelea.
wakati huo mimi nilianza kuwa karibu kabisa na hawa vinara wetu, na nilipata mawaidha kutoka kwao, na ni watu wazuri, wakanipea mawaidha mazuri, wakaniambia ya kwamba ukitaka kupata hiyo kiti lazima uende kwa mwananchi.
Naam.
Kwa hivyo mimi nafanya bidii na nimefanya bidii ya kwamba as much as tuko Nairobi huku weekdays tunafanya biashara maneno yetu, lakini weekendi inatupata wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Mpaka mimi saa hizi nimeitwa kwa sababu ile jamaa anakwanga missing, mimi nimeitwa acting member of parliament.
Okay. Unasemaje kuhusiana na hilo swala wewe sasa saizi unajua una kazi ya kupanga mambo ya muziki na kadhalika. Bado unafanya sio?
Bado nawafanyia wasanii.
Na unakutana saa ngapi na wananchi? Manake hiyo kazi najua, si unaona hapa hata makamera yako kila mahali bana.
Paul unanishangaza kwa sababu mimi actually nakushangaa wewe kwa sababu hawa wasanii kwani si wapiga kura?
Watu Naam. Kuna simu kutoka Kayole, subiri kwanza. Hello.
Jina langu ni Josephat Henry.
Yes, Joshua, habari yako?
Mzuri sana.
Hoja yako kuhusiana na huu mjadala wa vijana na uongozi ni upi?
Huo uongozi wa vijana ni umetutia kiwewe. Licha mimi ni kijana. Ukiangalia penye tunaenda na penye wanatupeleka na penye tumetoka ni kama misengwe, hawajamaanisha na vile vijana wa Kenya tunahitaji.
Naam. Naam.
So langu ni kuelezea msifike huko, wasifike huko vile wanatazamia kufika tena, watuzushe vijana. Heri tutakubali uongozi wa wazee kwa sababu wana busara kiasi. Ni hayo tu.
Leo simu nyingi. Hussein kutoka Garissa. Hello.
Sikia bado?
Hello Hussein.
Yes, niko kwa line bado.
Habari yako baba?
Sana ndugu yangu.
Hoja yako kuhusiana na suala la vijana na uongozi ni ipi?
Mimi ni mzee kwanza, na nataka kuwaisha hawa vijana wawili Masinde na Meshak Nataka kueleza kwamba hao ni vijana ambao naona ni hodari sana.
Naam. Naam. Ni hatari.
Ni hatari kidogo.
Naam.
Sasa mjamaa wa ODM huyu, ingalau mimi ni partisan katika hiyo ninio
Naam.
ni mzee, lakini naona kijana huyo wa ODM ni mkali kidogo. Lakini na mshauri ya kwamba atakaye wakati atapata kuwa mbunge wa huko, asije akapewa ile sumu aanze kula rushwa kama wale wengine, aanze kupotea.
Naam. Naam. Naam.
Mmenielewa kweli?
Tumekupata baba.
Haya, mesha pale
Naam.
mjamaa ambaye wania kiti cha Yungen, sijui ni wapi,
Emgwen.
Emgwen.
Ngwen ndio.
Naam.
Pia yeye kuna wakati amesema kwamba kuna ametoka kutoka kwa mlinio meeting nyingine hapo na kuondoka na vijana umemfuata hapo kidogo, kumpea ile shilingi mtu shilingi 200 hapo alifanya makosa kidogo. Sijui kama yeye mwenyewe ameelewa kwamba amefanya makosa.
Anasema alilazimika kukimbia. Sasa zile fedha alizitoa tu akafikiria ni fedha nyingi.
Kukimbia. Labda unajua mtu hujaribu kupatia pesa, wajamaa anafikiri kwamba ampea pesa mingi. Naenda sana.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Okay. Haya, asante sana.
So nilikuwa kwenye hoja fulani.
Naam.
Hii mambo ya muziki, na ukiangalia kwenye tovuti langu, ya ninaifanya sio kibiashara.
Naam. Naam.
Ya sio kibiashara. Ni kama mojawapo ya miradi yangu.
Labda
Ya, ni
tuko katika wakati wa kumalizia malizia.
mojawapo ya miradi yangu ya kuweza kuwasaidia vijana Embakasi East na Nairobi nzima wale wanao vipaji vya kuingia kwenye muziki, kwenye kuigiza filamu na kadhalika, kuweza kuwasaidia ili waweze kupata ajira kutokana na vipaji yao.
Naam. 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 Naam.
Unielewe hapo.
Nimekuelewa.
Na kuna hii sekta production ni kubwa, wewe unaielewa.
Naam.
Kuna vipindi vya runinga, kuna matangazo, kuna vitu kama hivyo ambavyo sasa ndio biashara kwangu.
Na kadhalika.
Na hawa ambao nasaidia ni wapiga kura.
Ni wapiga kura.
So usiseme nitapata wapi muda wa kuwahudumia hawa na kutoa. Ni wapiga kura, hata wewe ni mpiga kura.
Naam.
Unanielewa? So kuna mambo kama hayo.
Nataka nichukue kura huko, sio?
Lazima uchukue kura kule.
Sawa, asante.
Mgweni ni mbali sana, Mgweni ni mbali.
Naam.
Katika kumalizia maneno yako ya mwisho.
Aha. Maneno yangu ya mwisho, ningependa kusema ya kwamba imefika wakati sisi kama vijana tuache kwenda katika mabarabara kusema ya kwamba oh, kuna ufisadi, hakuna kuna ukosefu wa ajira, nchi inaenda bad direction.
Naam. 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 Vibaya.
Ni sisi wenyewe tuingie katika uongozi, ni sisi wenyewe tuingie katika nafasi hizo, kwa sababu sisi tunajua shida zetu kama vijana, ama namna gani? Sisi tunajua ya kwamba mimi mwenyewe nimetoka mbali sana na nilianza chini na najua challenges zote ambazo mahasla wana face.
Naam. Naam.
Na unajua sasa vijana sasa hizi wanajiita mahasla na masafara. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeamua ya kwamba ni wakati wetu wa kuingia katika hizo nafasi na tulete yale mabadiliko na tulete yale maneno ambayo sisi wenyewe tunaona ya kwamba itatusaidia sisi kama vijana na itasaidia taifa letu.
Naam. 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 Naam, asante sana mtazamaji, kipindi Mandhari ya Wiki kinafikia hapo. Imekuwa leo na hoja kalikali kutoka kwa vijana ambao wana damu changa, lakini vile vile inaonekana ni moto sana ya kisiasa. Tumekuwa na Bwana Francis Masinde kunradhi, kutoka katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Hali kadhalika bwana, jina lako nani?
Meshack Kimutai.
Meshack Kimutai, jina lilikuwa linakwenda mbio kidogo. Meshack Kimutai kutoka maeneo ya Emgwen huko katika kaunti ya Nandi, wamesema watapambana mwaka ujao katika siasa, mmoja katika Jubilee na mwingine katika ODM, yani CORD na Jubilee. Ndio hivyo tena, siasa zina mambo yake. Mimi ni Paul Nabiso. Wiki ijayo vile vile tutakuwa na mjadala mwingine kuhusiana na masuala mbali mbali ambayo yanatukia humu nchini. Kumbuka kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa na Wellington Nyongesa katika makala ya Afrika Mashariki. Endelea kutazama vipindi vya KTN.